Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alisema kuwa masuala fulani yaliyowasilishwa mbele ya kamati ya mazungumzo ya pande mbili yataathiriwa kama ilivyokubaliwa na vyama hivyo viwili vya kisiasa. Raila alitangaza kuwa mrengo wa Azimio utashiriki na kuidhinisha uundaji upya wa IEBC. Zaidi ya hayo, alitangaza kuwa maseneta, wabunge na MCAs ambao walikuwa waasi wa ODM watalazimika kujiuzulu kutoka nyadhifa zao. Wakati wa hotuba yake kwenye mkutano huo, Raila alirejelea jambo zuri lililotokana na mazungumzo ya wajumbe wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo. Waziri mkuu huyo wa zamani alisema kuwa uamuzi wa kamati hiyo unabainisha kuwa mwafaka kati ya wanachama wa vyama viwili vya kisiasa unahitajika kabla ya uongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupangwa upya. Nikirejelea chapisho la tuko.co.ke mtandaoni, IEBC servers zinafunguliwa. Raila Odinga has consistently expressed his desire for the IEBC servers to be accessed to verify the winners of the 2022 election. Speaking at an ODM rally in Homa Bay, he highlighted several issues agreed upon by the Bipartisan Talks Committee, including the need to open the IEBC servers. Alisisitiza kuwa kabla ya wateule hao kuanza kazi rasmi, Azimio lazima apitishe majina yao kama sehemu ya mchakato huo. Isitoshe, mpinzani huyo mwenye uzoefu na asiyeyumba alidai kuwa wanachama wa chama cha ODM ambao walichaguliwa lakini baadaye wakabadili misimamo yao ya kisiasa watapoteza viti vyao. Nijuze maoni yako kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.